Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Uwahabi Mtandaoni, leo ni siku nyingine tena na kualika katika kuendeleza kuzitafuna na kuzipopotoa hoja za ndugu yetu huyu wa Kiwahabi, na kama ilivyo ada na kawaida, naye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuko hapa kwa lengo kubwa la kuzichakata na kuzitafuna kweli kweli hoja anazokuja nazo Wahabi huyu, haswa katika kile kipengele ambacho kinasema Mwenyezi Mungu yuko juu na hushuka pia katika uwingu wa dunia, hasa robo tatu ya usiku. Nasi tutajikita hapa na kisha ili tuweze kupata majibu yaliyokuwa bora kabisa. Na lengo kubwa kipindi hichi ni kuzindua umma na jamii kunako itikadi hatari sana hizi ambazo zinaweza kumfanya mtu akajihisi yupo ndani ya dini, kumbe tayari kaisha achana na dini muda mrefu mno. Kwa hivyo muda huu ni salamu, na kisha baada ya hapo tutakwenda tukamsikilize huyu bwana mkubwa wa Kiwahabi huyu, na kisha baada ya hapo tutagonga msumari palipo na msumari, palipo na nyama tutatia nyama kweli kweli, limradi kila jambo likae katika hali iliyokuwa bora kabisa. Muda huu ni salamu. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi cha Uwahabi Mtandaoni, kama namna ulivyomsikia Saidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali yuna afya njema kabisa, na lengo kubwa ni kutaka tu kuanza kuzichakata na kuzitafuna pointi ambazo amekuja nazo, haswa bwana mkubwa huyu akiwa anatetea uwepo wa Mwenyezi Mungu juu, kwa maana ya juu kama anavyokusudia yeye, anasema juu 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 ya mbingu, kwa ili mradi tu kila mmoja aweze kupata ufafanuzi uliokuwa bora kabisa.
Juu ya mbingu.
Sasa ningependa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali kwanza tungeweza kwenda tukamsikiliza, kisha palipo na msumari tugonge msumari, na palipo na nyama basi tuongeze nyama, ili mradi jambo liweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa.
Sah. Sah.
Ni kitabu kilichoandikwa na Majmau Lughati Al-Arabia Bilqahira, Misri. Wakati wanafasiri neno samau, katika maana walizozitaja za neno samaa, walisema wa min kulli shay'in a'lahu, na kila kitu kilichokuwa juu huitwa samaa.
Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Nimemsikia ndugu yangu huyu, na mimi labda niseme tu ya kwamba kila jinsi ambapo anapozidi kutaka kufanya uchambuzi ndivyo wanazidi kujikoroga na kujichanganya zaidi. Mimi namuombea dua tu ndugu yetu huyu, Mwenyezi Mungu amtoe katika akida hii mbaya.
Allahumma amin.
Lakini kabla sijaingia kupopotoa hapa, ni kwamba kuna mmoja miongoni mwa mawahabi ambaye mara nyingi sana tunapoweka klipu yetu yoyote, mwenyewe anasema kabisa nitakuwa na kusumbua sana na kutumia meseji za kejeli na za matusi
Mawahabi za ajabu ajabu.
mpaka ukome yani. Ndio hivyo. Sasa anasema ya kwamba mbona hamumjibu huyu? Huyu anamkusudia ni nani? Ni yule porojisti wa Tanga, yule anayejiita yaiwa mwanafunzi wa mapicha picha ambaye alokimbia pale Pongwe, kakimbilia Tanga mjini, kamkimbia Shekhe Muhammad Ayub au Muhammad Mzee, kamkimbia pale mahala, kakimbilia Tanga.
Mwanafunzi wa picha picha. Mzee.
Ana maswali kaulizwa mpaka leo hajajibu. Na mi voice zake ninazo, hajajibu hayo maswali. Na baada ya kuulizwa anasema siwezi kujibu kwa sababu hayo ni maswali ya kike. Sasa kama umeshindwa kujibu hayo unayoyaita maswali ya kike, ya kiume ndio utayaweza?
Ya kike.
Si matatizo haya.
Tatizo makubwa.
Sasa mimi nimwambie tu ndugu yetu ambaye anasema mjibuni huyu, mjibuni huyu, mjibuni huyu, kwamba huyo unayetaka ajibiwe hana hoja yoyote, vyovyote anavyovisema ndio hivi hivi anavyosema huyu ndugu yetu hapa. Kwa hiyo hakuna jipya, ndio maana yake, na wala zisikusumbueni zile kelele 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 tu kwamba ndio kaona anajua sana. Hamna kitu mzee.
Na akitaka kujaa ajaye, alafu ndo mtaona sasa kama hana anachojua.
Labda shekhe huenda anazingatia zile kelele, wakati pia hata wachungaji wanaongoza
Aiwa, makanisani huko wana makelele mengi. Sasa makelele ndio elimu.
mengi tu. Ni hatari sana.
Sasa tatizo la mawahabi wanaona yale makelele ndio elimu yenyewe.
Ndio elimu.
Sasa si kama wachungaji tu, yale makelele ya wachungaji ndio elimu.
Wachungaji tu. Hapana.
Sasa mtihani mkubwa. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema tena, hakuna wahabi mwepesi kwa kumpopotoa na kumpiga za kichwa kama huyo. Huyu mapicha picha, na bado na wao wenyewe wanatoleana siri zao, wanavyozini wake za watu. Si tatizo hili, mtihani mkubwa kabisa.
Tatizo kubwa sana.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atunusuru. Sasa tunakwenda hapa kwa ndugu yetu huyu.
Allahumma.
Huyu ndugu yetu ni mtu ana misingi ya kiilmu, ana misingi ya kimaarifa, lakini ana misingi ya uzungumzaji.
Zungumzaji.
Hichi ni kitu ambacho anacho na Mwenyezi Mungu amemjaalia, inaonekana amekaa darasani.
Darasani.
Ndugu yetu huyu hapa kuna kitu ameteleza pia, ameteleza au amekosea katika wakati tukieleza katika sala zima la tafsiri ya neno as-samaa, tulifikia mahala tukasema as-samaa, neno hili asili yake hasa ni mbingu, yani maana yake ya hakika ni mbingu.
Tafsiri ya mbingu.
Akaja ndugu yetu akasema ya kwamba katika kitabu ambacho kilichoandikwa na wana wa vioni katika masala ya tafsiri ya neno as-samaa, hasa kilichoandikwa Masri kama alivyosema mwenyewe, anasema ya kwamba miongoni mwa tafsiri za as-samaa ni wa min kulli shay'in a'la. Hapa sasa tafsiri aliyoitoa ndo haikuwa tafsiri sawa sawa, na ndio iliyompoteza katika hilo, kwa maana yakasema na kila kitu juu yake ni mbingu. Haiko hivyo. Ili maneno twende vizuri hapa uelewe kwa ufasaha. Wa min kulli shay'in a'la, na katika kila kitu hiyo samau ipo juu yake. Yani na tafsiri sahihi ni na katika kila kitu mbingu ipo juu yake, sio kwa maana kila kitu juu ni mbingu.
Juu yake,
Hapa wanasema wa min kulli shay'in a'la, na katika kila kitu mbingu ipo juu yake.
juu,
Na ndivyo jinsi ilivyo. Ni kitu gani ambacho kipo hapa duniani juu yake kusiwe kuna mbingu?
chini.
Ni kitu gani?
Hakuna.
Sasa ndio anasema huyu bwana mkubwa wa min kulli shay'in a'la. Kwa hiyo ameyasoma maneno haya ndugu yetu, alafu kateleza au kakosea kutafsiri.
Na hapa shekhe, mimi naomba tu ninyoshe maneno kwamba hapa si katika mfumo wa utelezaji, isipokuwa tu ni kanuni na taratibu wa mawahabi.
Sah,
Changamoto yao kubwa ni fasiri na pamoja na uelewa.
uelewa. Sah, sahihi kabisa.
Lazima tuweke sawa sawa.
Nakushukuru kwa kuniweka sawa katika hilo. Ni kweli kabisa haya majambo yapo katika utaratibu huo. Kwa hiyo kusema as-samau maana yake kwa maana ni kila kitu juu yake, kwa mujibu wa hii sentence aliyoileta, hapana, si kweli.
Inakataa.
Si kweli kabisa. Maana yake halisi wa min kulli shay'in a'la, maana yake kila kitu mbingu ipo juu yake.
Juu yake.
Khalas, habari imekwisha katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo bado inarudi pale pale kwamba samaa itabaki kuwa ni mbingu katika maana yake ya hakika, labda zikiingia majazat na zikaingia tawilat, ndio itahama kutoka katika maana ya hakika kwenda katika maani zingine insha Allah.
Nyingine. Na hata hivyo shekhe, bado pia tuhitaji tutazame siaki ya ili
Alkalam sah, lazima tutazame siyaku ya maneno sahihi kabisa.
ndio ibadilike maana sasa. Haya, tunakwenda vizuri.
Naam, sah.
Samaa, kila kilichokuwa juu huitwa samaa, na mbingu nayo ikaitwa samaa kwa sababu iko juu. Kwa hiyo sisi tulieleza hivyo. Alisema anatoka juu ya mbingu anashuka chini ya kitu gani? Ya nini? Yani kama Allah anatoka huko juu anashuka kwenye kitu gani? Akifika mpaka katika hii mbingu hapa, yani inakuwa kuwaje? Ndio maana maneno yake. Sasa hoja hii ni kutaka kubatilisha kuwa Allah hateremki. Lakini swali la kujiuliza ndugu zangu, Kama hili mnapinga kuwa Allah hateremki, na kama anateremka, anateremka katika kitu gani?
Hapa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, naomba tupaweke sawa kwanza hapa.
Yallah.
Jambo la kwanza, ndugu yetu huyu anataka kututengenezea kwamba sisi tunapinga nuzulullah. Labda nikwambie ndugu yangu na ndugu zetu ambao mnafuatilia, hakuna yoyote katika sisi anayepinga nuzulullah. Sisi tunachopinga, tunapinga ni hizo tafsiri zenu mnazotafsiri katika neno yanzilu rabbuna, anateremka. Hiyo tafsiri sisi ndo ambayo tunayo ikataa na tunayoipinga.
Naikataa.
Sio tunapinga nuzul, nuzuli yenyewe tunaiamini na tunaisadikisha, na wala hatuna tatizo kabisa, na hata mashaka hatuna hata chembe katika suala hilo.
Mashaka nayo. Hatuna.
Bali hizi tafsiri zenu mnazozileta, anashuka Mwenyezi Mungu kuja katika wingu wa dunia, hizi tafsiri ndizo tunazozikataa, kwa sababu ni tafsiri ambazo zinapelekea katika akida ya tajisimi wa tamthili, zinapelekea katika akida ya kumpa Mungu mwili, lakini kadhalika na kumpa mfanano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwili. Naam.
Kwa hiyo ieleweke vizuri, hatukatai nuzuli ya Allah, bali tunakataa tafsiri mnazozileta ambazo zinampa Mwenyezi Mungu jismun na zinampa Mwenyezi Mungu mathalun, yani Mungu anakuwa na mwili sasa anakuwa na mfano kwa sababu ya tafsiri za namna hii.
Hiyo.
Hizo ndizo tunazozikataa. Ieleweke vizuri, hakuna anayekataa hadithi wala anayekataa aya hapa, hayupo, bali tunakataa tafsiri zenu ambazo zinamfanya Mwenyezi Mungu awe mwili na zinamfanya Mwenyezi Mungu awe na mfano, jambo ambalo mtu akiwa katika akida hiyo ni akida mbaya kabisa.
Hayupo na mfano.
Sikiliza maneno haya,
Naam.
ukitazama ukamsoma vizuri bwana mkubwa ambaye si mwingine ni al-Imamu al-Qurtubi, anasema wasuila Sha'biyu, aliulizwa bwana mkubwa al-Imamu Sha'bi, aliulizwa nini? Anistiwai, katika swala la istiwa. Neno istiwa likibakia kuwa istiwa, ukalitafsiri hivyo hivyo au ukalitamka hivyo hivyo istiwa, hapo unakuwa umekwenda sawa sawa, kwa sababu umefanya tafwidhi.
Tafwidhi.
Na katika ahli sunnati wal jamaa wao wana vitu viwili tu, imma maneno yakishakuwa mutashabiha, wanachokifanya imma wayabakishe katika tafwidhi au wayafanyie tawili.
Tawili.
Hii ndio ahlu sunnati wal jamaa. Lakini mawahabi wao wana kitu cha tatu, wao wanafanya tafsiri bidhawahir, kwa maana wanaleta tafsiri ya dhahiri ya neno, jambo ambalo ukileta tafsiri ya dhahiri ya neno unakuwa wewe sio mufawidhu wala sio muawilu, unakuwa wewe ni mujassimu katika hali za namna hiyo.
Mujasimu.
Hii ndio hatari na ndio tofauti yetu baina yetu sisi na mawahabi.
Mawahabi.
Sisi maneno ya namna hii imma yawe na tawili, imma yawe na tafwidhu, khalas, habari imekwisha hapo.
Tafwidhi.
Lakini kwa mawahabi wao wanachukua dhawahir, wanachukua udhahiri wa yale maneno, matokeo yake wanaleta mashaka, wanaleta akida ya Mungu mwenye mwili, Mungu mwenye viungo na mfano wa hayo. Sikilize Ash-Sha'bi anasemaje. Ash-Sha'bi yeye aliulizwa anil istiwai, katika ili neno istiwa, kwa maana arrahmanu ala al-arshi istawa.
Larshi sawa.
Faqal, akasema hivi. Sikiliza maneno ya al-Imamu Sha'bi anasema nini? Hadha min mutashabihi al-Qur'ani, hili neno ni katika yale maneno ambayo ni mutashabih katika Qur'an. Sasa tunafanyaje? Msikilize Sha'bi anasema wala nataarradhu limaanahu, na wala maneno yanapokuja katika hali za namna hiyo hatuyatafsiri haya maneno, tunayaacha hivyo hivyo namna yalivyo.
Yalivyo.
Kwani ukisema yanzilu rabbuna yanzilu rabbuna, alafu ukasema kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, unakuwa umepata shida gani?
Sallallahu alayhi wasallam. Hapana.
Hakuna shida.
Kwa nini useme anateremka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ukishasema neno anateremka, maana yake unatengeneza tasawur.
Teremka.
Lazima katika hali ya namna hiyo unatengeneza picha.
Picha.
Ndivyo jinsi ilivyo. Anashuka tayari, hii lazima itatengeneza picha.
Picha.
Ndio maana wakasema wanawavyoni ya kwamba neno hili ni katika mutashabihi alquran, wala nataaradu limaanahu, na wala hatutafsiri maana yake, tunaliacha jinsi namna lilivyo.
Acha hivyo hivyo lilivyo.
Hii inaitwa tafwid. Kwa hiyo tukisema yanzilu rabbuna, tunaliacha neno namna lilivyo.
Lilivyo.
Hii inabaki kuwa ni nini? Ni tafwid katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Vurugu na shida itakuja pale unaposema anashuka. Tena cha ajabu chenyewe anashuka kwa nini? Kwa dhati yake. Anatoka wapi? Mbinguni. Anakuja wapi? Ardhini. Anakuja wapi? Katika mbingu ya dunia.
Dunia
Hii ni tatizo kubwa. Hapo ndipo panapoanzia kumtia mwili Mwenyezi Mungu na kumtia mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
shida. Mwili Mwenyezi Mungu.
Sio hayo tu, msikilize bwana mkubwa al-Imamu Tabari, yeye anasemaje? Nenda katika Suratul Baqara, tazama katika aya Mwenyezi Mungu aliposema thumma stawa ila samaa. Nini alichofasiri huyu bwana mkubwa? Bwana mkubwa al-Imamu Tabari yeye anasema ala alaiha uluwa mulkin wa sultanin la uluwa intiqalin wa zawal.
Ya Allah.
Huyo ndo mwamba. Sasa aje mtu aseme kwa maana al-Imamu Tabari na yeye pia ni katika wale watu ambao yani wanachuoni waliopinda, maana hawakawii hawa jamaa zetu.
Wajuu walopinda.
Aiwa. Sasa Imam Tabari anasema ala alaiha uluwa mulkin, anasema ya kwamba ukisikia Arrahmanu ala al-arshi stawa au fasawahunna thumma stawa ila samai, yeye anasema ala alaiha uluwa mulkin, maanake alitawalia. Ujuu unaosemekana hapa ni kutawalia utawala wa kifalme wa sultani, ni utawala wa kifalme, sio ujuu wa kukaa.
Wa kifalme.
Kwani la uluwa intiqal, sio ule ujuu wa mtu ambaye anaweza kukaa kisha akawa na tabia ya kuhamahama, sawa, wazawali na kuondoka mahala kwenda mahala pengine.
Hamahama.
Al-Imamu Tabari anasema ulu inayokusudiwa maana yake ni kuimiliki na kuitawala ile arshi yake, sio kukaa katika arshi wala sio kutulia pale katika arshi au kuwa na tabia kuna wakati fulani anatoka kwenye arshi anakwenda katika wingu wa dunia. Imam Tabari anasema hapana, si katika hali za namna hiyo. Katika hali za namna hiyo sasa tunaona kumbe ile ulu ambayo inayozungumzwa mawahabi namna wanavyoitafsiri ulu ni tofauti na namna walivyoitafsiri salafu saleh, wema waliotangulia, ni tofauti na namna ambavyo walivyoifasiri wana wa vioni.
Tangulia vioni.
Wana wa vioni ala wameifasiri, imma wanaweza wakaitafsiri kwa tafwidhi, kwa kuiacha hivyo ilivyo, au wanaweza wakaitafsiri kwa tawili. Tunamuona bwana mkubwa ambaye ni al-Imamu Tabari, yeye anafasiri kwa taawili.
Tawili.
Anasema istawa manake ala alaiha uluwa mulkin wa sultanin. Hii ni tawili. La uluwa intiqali wa zawal, sio ulu kwa maana anakaa juu alafu wakati fulani anatoka anakwenda mahala fulani. Kitu cha namna hiyo al-Imamu Tabari anakataa katika hali za namna hii. Wallahi hii ni hatari al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Hatari kubwa Sheikh.
Lakini kadhalika ukimsoma Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, mwamba huyu, katika sharhi ya hadithi hii aliposema yanzilu rabbuna ila samai dunia, anasema istadalla bihi man athbata aljiha, yani kuna wametolea dalili kwa hadithi hii wale watu ambao wanaomthibitishia Mwenyezi Mungu upande. Kwa hiyo ukisema yupo juu, ushamthibitishia Mwenyezi Mungu ana upande wa anapopatikana, jambo ambalo ni hatari sana katika mazingira kama haya.
Haya, sikiliza hatari hiyo. Waqal, na akasema hiya jihatul uluwi, yani kuna watu wanatumia hadithi hii eti kumthibitisha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo juu.
Juu.
Kwa nini? Kwa sababu ya tafsiri za adh-dhawahir, tafsiri za dhahiri dhahiri ndio zinaleta matatizo ya hali ya namna hii.
Moja dhahiri.
Kwa nini? Anasema wa ankara dhalika aljumhuru, lakini jumhuri ulama walipinga kabisa kitu cha namna hiyo, lianna alqaula bidhalik, kwa sababu kauli ya kusema Mwenyezi Mungu yupo juu, yufdhi ila tahyizi taala, inampelekea mwili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inampelekea Mungu kuwa anafanana katika hali za namna hiyo.
Fanana tayyib.
Huyo ni Ibnu Hajar al-Asqalani, mwamba huyo, anaeleza katika hali za namna hii. Leo anakuja Wahabi anasema Mungu yuko juu. Kwa nini? Aliulizwa jaria kijaka, yani mtoto, aina Allahu, Mungu yuko wapi? Akasema Allahu fi sama, kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni.
Mbinguni.
Subhanallah. Unaona jamaa wanavyotafsiri mambo kidhahiria.
Kiajabu ajabu.
Sasa matokeo yake ndo analeta akida za namna hii. Wakibanwa hapo kwenye mbingu anasema ni juu juu kule, juu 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 ala al-arsh, juu ala al-arsh. Kwa nini? Kwa sababu wametafsiri kidhahiria. Sasa likaja neno, je, Mungu anakaa mbinguni? Hakai mbinguni. Anakaa juu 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 juu. Shida iko pale pale, iwe juu, iwe chini, iwe kushoto, iwe kulia, iwe mbele, iwe nyuma, hiyo tayari mmeshampa Mwenyezi Mungu sehemu au upande katika hali za namna hiyo.
Iwe kulia. Upande.
Sasa huyo Mungu anakuwa na upande, ni Mungu kweli huyo?
Hapana.
Si mtihani wa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Mtihani mkubwa mno.
Haya, sasa huyu ndugu yetu yeye anasema, kwa hiyo ile neno yanzilu rabbuna ila samai dunia, yani amruhu wa rahmatuhu. Al-Imam Malik yeye amefasiri katika namna mbili. Kuna sehemu amefasiri kwa maana ya tafwid, anasema kama qala Rasulullah, yani yanzilu rabbuna kama qala Rasulullah, akaacha hivyo.
Sallallahu alaihi wasallam. Hivyo.
Na sehemu ya pili akafasiri kwa tawili, akasema amruhu wa rahmatuhu, kinachoshuka ni amri yake Allah subhanahu wa ta'ala na rehma zake.
Taawili. Na rehma zake.
Amri yake Allah subhanahu wa ta'ala ni nini? Maana hapa pia wanaweza kajuza, inanadi hiyo amri ya Mwenyezi Mungu inakuja ni nini? Amri ya Allah Mwenyezi Mungu anasema wa minal laili fatahajjad lahu nafila, anasema na nyakati za usiku basi fanya tahajjud, swali zile swala za usiku ikiwa ni sunna ilokuwa bora kabisa, huenda Mola wako atakulipa malipo yaliokuwa makubwa kabisa.
Usiku kubwa
Hiyo ndio inaitwa amri ya Allah. Lakini kadhalika kumil laila illa qalila, hii ndio amri ya Allah subhanahu wa ta'ala inayoshuka hapa ardhini au inayoshuka katika wingu wa dunia, na kunadi kwake ni nini?
ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila.
Tartila.
Mnada ni nini? Ni haya ukiyafanya katika nyakati hizo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa thawabu, sio kwa sauti, kwa Mungu anadi jamani, eti kwa sauti.
Thawabu.
Haiko hivyo ndugu yangu, ndugu zangu, haiko hivyo.
Hivyo.
Haya maneno ni maneno nataka ijaz kubwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na wanavyuoni wamefasiri katika hali ambayo ilikuwa sawa sawa kabisa. Nitajaribu kupita maneno ya Ibn Qudama kidogo hapa, alafu tuweze kuyaona, ndipo unaweza ukabaini kitu kikubwa sana katika haya ambayo tunayoyasema. Kidogo nipite maneno ya Ibn Qudama. Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Muqaddima, mwamba huyu anasema wa fariqun minhum, na kuna kundi miongoni mwa hao watu, dhahabu ila tashbihi fi sifat, wapo wale ambao wamekwenda katika kumshabihisha, kumfananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa, ka ithbati aljihati wal istiwa, kama kumthibitishia Mwenyezi Mungu upande na kumthibitishia Mwenyezi Mungu ujuu huo, wanuzuli, na kumthibitishia Mwenyezi Mungu kushuka, wasauti, na kumthibitishia Mwenyezi Mungu sauti, kutoa sauti, walharfi, na kumthibitishia Mwenyezi Mungu harufi za aina kadha wa kadha, wa amthalu dhalik, na mfano wa hayo.
Sauti.
Wa ala qauluhum ila tajsimi, na kauli zao hawa mabwana zimewapelekea katika kumpa mwili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sikiliza, hatari inakuja hapa. Fanazaghu mithla alawwalina ila qaulihim, wakajikutana wao wanakuwa mfano wa wale waliowatangulia katika kauli zao. Wanasema nini katika kauli zao? Jihatun la kaljihat, wanasema Mwenyezi Mungu ana upande lakini si kama upande wetu. Ndio maneno ya mawahabi wanasema hivi.
Ndio mawahabi wote wanasema
Wa sautun la kal aswati, lakini na Mungu ana sauti lakini si kama masauti yetu.
sauti yetu.
Lakini kadhalika nuzulun la kan nuzul, na anashuka lakini sio kama kushuka kwetu. Si ndio maneno anayosema hawa mawahabi?
Naam.
Sasa hizi kauli za namna hii, wayununa minal ajsami, yote hizi kauli zikija za namna hii zinamaanisha kwamba huyu Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwili katika hali za namna hiyo.
Mwili
Sasa si hatari?
hatari kubwa
Si ndio maneno yao? Unajua kuna watu wanatumia akili zao kabla ya kutumia nakli. Si kweli, hakuna hata mtu mmoja anaanza anatanguliza akili kabla ya nakli hapa katika sisi hayupo. Sisi tunatanguliza nafsi alafu baadaye inakuja akili, kwa sababu matumizi ya akili lazima yatumike baada ya nafsi, imma Qur'ani au hadithi za Bwana Mtume Muhammad.
pili. Nafsi sallallahu alayhi wasallam.
Sasa wewe unapigwa pini kwamba isomwe tu aya au hadithi alafu akili isitumike, wewe una matatizo basi.
Itumike tena, tatizo kubwa Sheikh.
Sasa tumepata kufahamu na kuona kabisa ya kwamba kwa mujibu wa wanawavyoni wao wanasema ya kwamba kule kushuka kunakosemwa na hawa mawahabi ni tatizo, kwa sababu ukisema Mungu anashuka tayari umeshatengeneza picha, na kutengeneza picha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tatizo na ni katika akida mbaya kabisa.
Mbaya.
Allah Subhanahu wa Ta'ala hana sifa za namna hiyo. Ndio maana wanawavyoni baada ya kuyajua kwamba maneno akiyatafsiri kidhahiria yataleta shida, wakafanya imma yabaki katika tafwidhi, imma yaje katika tawili.
Tawili.
Mawahabi wao hawapo katika tafwidh wala hawapo katika tawil, wao wapo katika tafsiru bidhawahir, wana tafsiri vya
Juu juu.
dhahiria. Hapo sasa ndipo wanamfanya Mwenyezi Mungu anakuwa na mwili.
Mwili wanampa maeneo.
Aiwa, wanampa maeneo kwa maana kama mahala fulani. Tatizo hili tena tatizo kubwa sana katika hali za namna hiyo.
Tatizo kubwa. Na hapa Shekhe, nimekumbuka kitu ambacho tumewahi kukifanya miongoni mwa mambo ambayo wao mawahabi ndio wanachokifanya, wanampa Mwenyezi Mungu mwili alafu baadaye wanabadilisha ule mpira wanaelekeza kwa watu wala ashaira.
Naam. Aiwa.
Sasa hapa yeye anasema kwamba Mwenyezi Mungu anashuka. Watu wa Sunnatul Jamaa wao wanasema Mwenyezi Mungu yupo bila ya sehemu.
Sah.
Wao wanasema Mwenyezi Mungu yupo na sehemu, sehemu yake wapi? Huko ni kwenye mbinguni au kwenye arshi kwa mujibu wao.
Mbinguni.
Sasa hii ni hatari sana kwa sababu inaonesha kwamba Mungu wa mawahabi na Mungu wa Wakristo ni Mungu wa namna moja, kwa sababu hata Wakristo wanaamini kwamba Mungu Baba aliye mbinguni au aliye juu.
Juu. Sah.
Umeona?
Sah kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni hali ambayo ni ya kawaida sana. Sasa mimi ningependa tumsikize ili palipo na msumari hapo ugongelee palipo kumaliza shughuli.
Tugongelee msumari tumalize, maana hii ya leo tunataka iwe klipu fupi tu inshallah.
Hivi nyinyi pale mnaposema Allah yupo bila sehemu, Allahu maujudun bila makani, Allah yupo bila sehemu, hivi hili mtu akilifikiria akaliingiza katika akili yake linakubali halikubali? Kiakili ya kibinadamu kuwa yani Allah maujudun bila makani, yupo bila sehemu, kivipi?
Haya, angalia sasa hapa ndugu yetu huyo anazidi kujikoroga. Yaani ni kama vile anataka kuwaambia watu kwamba Mwenyezi Mungu alipatikana au alikuwepo baada ya kuumba sehemu.
Sehemu.
Hili ni tatizo, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye alikuwepo, hizo sehemu zimekuja kuumbwa baadaye.
Sasa je, kabla hizo sehemu
Sasa kabla ya hizo sehemu alikuwa wapi?
wapi?
Basi ndo mambo jinsi yalivyo
Kwa sababu anasema kama anasema Mwenyezi Mungu yupo bila ya sehemu.
ya sehemu. Aiwa.
Umeona? Inakuwaje sasa?
Maana yake kwa kauli hii inaonyesha ili awepo Mwenyezi Mungu lazima ategemee sehemu.
Lazima sehemu.
Jambo ambalo ni hatari sana katika akida za namna hii. Yaani Mungu awe anategemea sehemu ambaye ni kiumbe chake ili aendelee kuwepo.
Sehemu ili ndo aendelee kuwepo. Kuwepo.
Lakini hapa kuna swali pia la msingi sana la kujiuliza. Wakati wanatuambia Mwenyezi Mungu yupo katika arshi, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaumba arshi, alikuwa wapi?
Wapi?
Alikuwa wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuumba hiyo arshi?
Ni hatari sana Sheikh.
Hii ni hatari sana.
Watu inabidi wazinduke.
Kwa hiyo kabla ya kuumba arshi, Mwenyezi Mungu alikuwa chini ya arshi maana yake.
Inawezekana akapanda.
Baada ya kuumba arshi akapanda juu ya arshi. Jamaa wana hatari sana. Yaani kila jinsi unavyozidi kutaka kupopotoa hapa ndio yani mawahabi wanazidi kujikoroga na kujichanganya katika akida hii mbaya.
Hatari. Ndivyo tunavyozidi Maana yake
Kwani mkiliacha hili neno yanzilu rabbuna, mkaliacha hivyo hivyo kama jinsi lilivyo, mnapata tabu gani? Au mkafanya tawili ili msimpe Mwenyezi Mungu sifa za mifano, mnapata shida gani?
hakuna shida.
Sasa shida yao ni nini hawa watu? Alafu wanakuja kuwadanganya. Kuna watu wanapinga uluullah. Nani anapinga uluullah? Tunapinga tafsiri zenu katika maneno hayo ambayo mnatafsiri kidhahiria, dhahiria ambayo inaleta matatizo na kuonyesha kabisa dhahiri ya kwamba mnaabudia Mungu mtu au Mungu mwenye maumbile katika hali za namna hii. Hicho ndo tunachokipinga sisi. Si hatupingi ulu wala hatupingi nuzul wala hatupingi istiwa, tunapinga tafsiri zenu.
Tafsiri.
Hicho kitu mkielewe kabisa katika hali za namna hiyo. Sikiliza maneno haya, nitaka ni mimi nimalize hapa kwa sababu yote haya anayoyasema ni yale yale tu, yanafanana.
Sawa. Yanafanana. Yanafanana.
Acha mimi nimalize hapa. Fa in qila fa hal yajuzu indaka an yantakila min la makanin fil azali ila makan. Kwa sababu kuna wakati mtu anaweza akauliza kama huyo Mungu ambaye yupo bila ya sehemu, lau kama patasemwa inajuzu kwako wewe, yani kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuumba kitu chochote kile, sawa, ambapo kabla ya kuumba hiyo makani, sawa, alikuwa Mwenyezi Mungu kabla ya makani.
Marekani.
Hivi wewe unaamini hivi sasa baada ya kuumba makani kahama kutoka huko ambako kusipokuwa na makani akahamia katika sehemu ya makani?
Hapana.
Hivi ni akili sasa kwamba kabla ya kuumba Mwenyezi Mungu alikuwa yupo, kabla haijaumbwa sehemu Mungu yupo, kabla haijaumbwa arshi Mungu yupo.
Mungu yupo. Mungu yupo.
Hivi wewe unaamini baada ya kuumbwa arshi Mungu akahama kutoka huko alipo kahamia kwenye arshi?
Hapana.
Yaani mambo mengine ni mambo hatari sana katika hali za namna hiyo. Wallahi ni hatari sana. Sasa wasikilize wanavyuoni wanasema nini katika hali za namna hiyo. Amma al-intiqal wa taghyiru al-hal fala sabila ila itlaqi dhalika alayhi. Ama suala la kuhamahama Mwenyezi Mungu, alikuwa bila ya makani, sasa hivi yupo katika makani. Matendo ya namna hiyo wanavyuoni wanasema na kubadilika katika hali za namna hiyo, fala sabila ila itlaqi dhalika alayhi, hapatakiwi kabisa kabisa jambo la namna hilo kulinasibisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sio mchezo.
Kama unakubali alikuwepo kabla ya kuumba na yeye ndiyo aliyeumba, baada ya kuumba kahama kahamia kwenye arshi, wewe unaelewa, unafahamu nzuri kweli katika hali za namna hiyo?
Hapana.
Tafakari vizuri ndugu yangu, haya mambo ni mambo hatari, ni mambo hatari sana. Haya, lianna kaunahu fil azal, kwa sababu uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa fil azal, tangu na tangu.
Na tangu
Ukisikia tangu na tangu maana yake ni al azal, maana yake hakuna kiumbe chochote, yupo yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
ye yupo.
Al azal, hakuna chochote, yupo yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Baadaye akakusudia kuumba, akaumba hivyo alivyoviumba. Sasa katika hali za namna la yujib makanan, wala Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hahitaji sehemu. Mungu hahitaji sehemu katika hali za namna hiyo.
Sehemu.
Kwa hiyo ukishasema tu kwa maana Mwenyezi Mungu anakaa arshini, tayari ushampa Mwenyezi Mungu yani ushampa sehemu, lakini kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari unakuwa ushampa maumbile katika hali za namna hiyo.
Sehemu.
Basi haya ni mambo machache tu al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani mimi nilitaka kuyasema. Lakini kingine cha kumalizia, yani kila sehemu nayogusa naona tamu. Namalizia hapa tu basi kwa leo. Kingine ambacho ninachoweza kukisema, hebu tazama jinsi wanawavyuoni Tawili katika maneno ambayo kama watayaacha maneno hayo yatafsiriwe katika tafsiri ya dhahiria kama anavyofanya ndugu yetu huyu pamoja na mawahabi wenzake, basi pataleta tatizo, pataleta mfanano kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mathalan, ukimsoma Ibnu Abdil Barri Al-Imamu Al-Qurtubi katika kitabu chake At-Tamhid, lakini kadhalika hata ukisoma katika tafsiri yake Al-Imamu Al-Qurtubi anasema la nusammihi wala nasifuhu wala natliqu alayhi illa ma samma bihi nafsahu ala ma taqaddama dhakarna, ala ma dhakarnahu anifan.
Naam.
Anasema na wala hatumwiti Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hatumsifii Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hatumpie Allah subhanahu wa ta'ala sifa ya aina yoyote, ila ni ile sifa ambayo aliyojisifia yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo tulivyoelezea hapo nyuma, min wasfihi li nafsihi, namna alivyokuwa akijisifia yeye mwenyewe, la sharika lahu, hana mshirika, wala nadfau ma wasafa bihi nafsu, wala hatukanushi chochote katika yale ambayo alojisifia yeye mwenyewe, liannahu dafu lilqurani, kwa sababu kukanusha hayo ni sawa na kuikanusha Qur'an.
Mwenyewe. Mwenyewe. Qur'ani.
Waqad qala Allahu azza wa jal, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Fajiri. Sikiliza maneno haya, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Mawahabi hapa sasa wanasema wanamthibitishia Mwenyezi Mungu almaji, kuja, kwa maana Mungu anakuja. Wanatafsiri aya hii, wajaa rabbuka, na atakuja Mola wako, wal malaku saffan saffa, hali ya kuwa malaika wamejipanga safu kwa safu katika hali za namna hii. Sasa sikiliza sasa wanavyoni, Al-Imamu Al-Qurtubi anasema walaisa majiuhu harakatan wala zawalan wala intiqalan lianna dhalika innama yakunu idha kana aljai jisman au jauharan. Anasema Al-Imamu Al-Qurtubi walaisa majiuhu harakatan, na hakukuwa hili neno majii ambalo mawahabi wana tafsiri ya kwamba ni kuja, basi kuja kwake Mwenyezi Mungu sio haraka, sio harakatan wala zawalan, wala kuacha sehemu, wala intiqala, wala kuhama kutoka mahala kwenda mahala pengine.
Kuja. Haraka. Nyingine.
Lianna dhalik, kwa sababu kufanya kwa hayo, innama yakunu idha kana aljai jisma, kwa sababu harakati maana yake ni nini? Yani kuja kunatokea na nini? Yani ukisikia neno kuja kunatokea na nini? Ni pale ambapo huyu mjaji anapokuwa ni mwili, ndio kunapatikana tukio la kuja, kama jinsi ambavyo ilivyo tukio la kushuka linapatikana huyu mshukaji pindi anapokuwa ni mwili.
Mwili.
Ndio maana kwa tafsiri zenu hizo za dhahiria, nyinyi mmekuwa ni mujassimin, ni watu ambao mnemtia Mwenyezi Mungu mwili, jambo ambalo ni hatari zaidi katika hali za namna hiyo.
Hatari.
Falamma thabata, ilipothibitika annahu laisa bijismin, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala si mwili wala jauharin wala sio jauhar, lam yajib an yakuna majiuhu harakatan wala naqla. Anasema mwamba, basi kwa hali hiyo haifai na haitakiwi kabisa mtu kuitakidi ya kwamba ijaa ya hapa ni kuja kama jinsi ambavyo inavyofahamika katika hali za namna hiyo, haizingatii kama ni kuja mzee. Sasa tafsiri zenu ndizo tunazozikataa sisi.
Kataa.
Hatukatai kuthibitisha sifa ya maji, sifa ya nuzul, lakini je, tunathibitisha kwa tafsiri gani? Hiyo ya kwenu ya ujasima? Kwa tafsiri ya ujasima hapana.
Hapana.
Ikiwa tafwidhi tukaiacha namna lilivyo, wajaa rabbuka, tukasema wallahu a'lam, Mungu anajua hiyo jaa yenyewe ni vipi, haina tatizo hapo, na wala hatukai kupoteza muda katika hili.
Na wala tukai poteza wakati hapo.
Au wajaa rabbuka wakafanya tawili, wajaa thawabu rabbika, na zikaja thawabu za Mola wako, hamna shida hapo.
Mola wako.
Wal malaku safa, kwa sababu zikija thawabu hivi, thawabu ina mifano kwamba mifano kwamba thawabu ni mfano wa kiumbe fulani.
Hapana. Ni kuwaje? Hapana.
Kwa hiyo katika hali ya namna hii ndio maana hii inaepusha kumpa mifano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa?
Na
Haya, ukisikia zinashuka amri ya Allah na rehma zake, amri na rehma zake Mwenyezi Mungu ina mifano.
hapana vina
Sasa ndio maana ya kufanya tawil, kuepusha kumpa mifano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Lakini ukisema anashuka Mola mwenyewe, tayari ushatengeneza taswira na tayari ushatengeneza picha. Anashuka maana yake anakaa arshini, ndio anapotulia huko, alafu baadaye anashuka, yani ana tabia zile zile tabia za viumbe, na yeye anafanya mifano ya namna hiyo. Hii ni hatari ndugu zangu. Ndio maana maneno ya namna hii wana wa vioni wakafanya imma wafanye tafwidhi, wayaache yalivyo bila kuyatafsiri, au wafanye tawili, wasifasiri kidhahiria kama jinsi ambavyo wanaofanya mawahabi. Matokeo yake akida zinakuwa za ajabu ajabu. Mungu hashuki, sawa, Mungu hashuki.
Hashuki.
Hiyo nuzul itabaki kama qala rasul, kama alivyosema Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sisi tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana nuzul, lakini hatuamini tafsiri ya mawahabi katika nuzul, kwa sababu tafsiri ya mawahabi ni kumtengenezea Mwenyezi Mungu mwili na kumpa Mwenyezi Mungu eneo katika hali za namna hii. Hatari sana ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru katika mashakili haya inshallah.
Na Mwenyezi Mungu atunusuru na atulinde dhidi ya itikadi hizi hatari sana ambazo zinaweza kumpa Mwenyezi Mungu mwili, lakini pia zinaweza kumpa Mwenyezi Mungu maeneo ya kuishi au maeneo ya kukaa hapo, hali ambayo ni hatari sana sana kabisa. Mimi nikwambie tu, lengo kubwa la kukaa hapa ni kuzindua wewe ambaye huenda umeviringwa kunako itikadi za kuamini Mwenyezi Mungu anatembea, Mwenyezi Mungu anashuka, Mwenyezi Mungu yani ana uwezo kutoka mahala kwenda mahala pengine. Hiyo ni itikadi hatari sana, itikadi zile zile ambazo uko nazo Firaun, lakini pia ndio itikadi zile zile ambazo wako nazo Wakristo katika hali na moja ama nyingine. Nami pia ningependa nisiwe na maneno mengi, tutazame comment mbili tatu na kisha baada ya hapo twende zetu tukafunge kipindi hichi, kwa sababu mambo ambayo tumeshasikia.
Alafu kitu kingine naomba niseme wakati tunaangalia comment ni kwamba kuna hadithul jari hapa inasemwa sana kwamba hatujajibiwa, hatujajibiwa. Yaani katika kitu chepesi sana ni hiyo hadithul jaria. Lakini sasa mimi nataka niifanye kwa uzuri sana ili watu waielewe. Darsa lijalo nitaanza na hiyo hadithul jaria inshallah.
Darasa lijalo tutaanza na hadithi hiyo ambayo imekuwa ikisemwa kwamba haijajibiwa. Nami sina la kupoteza wakati, muda huo tutakwenda kutazama komenti mbili tatu, na kisha baada ya hapo tutakuwa rasmi tuna kifungua chetu cha leo. Namuona hapa ndugu yangu anaitwa Hasani Rangambo, yeye anasema mashallah, leo umetumia nyundo ya kuvunjia mawe, tunamsubiri alete kauli ya Musa, Mungu yupo juu. Anasema umesha krashi hoja nyingi, ajibu hata moja.
Sahih. Hiyo kauli ya Musa Mungu huko juu haipatikani na haitopatikana.
Namuona pia ndugu yangu anaitwa Hilali Khalfani, anasema habari yako Sheikh Yusufu. Anasema bahari yako Sheikh Yusufu inazamisha manuari licha ya hiko kidau kinachochokoza chokoza chokoza, hakijajua bado kina chako cha maji.
Sah. Mimi ni kushukuru ndugu yangu, inshallah ndio hivyo tunajaribu jaribu. Tuombe Mwenyezi Mungu inshallah tufikishe pale walipofika wanavyuoni wakubwa inshallah biidhnillahi alkarim.
Na namuona pia Kasim Mana, yeye anasema mwamba kama mwamba, mashallah.
Allahu akbar.
Namuona pia Ismaili Sanga, yeye anasema wataelewa tu siku moja, waacheni na Mungu mwenye kiuno.
Wallahi ni hatari, inasikitisha jamaa zetu hawa katika Mungu anayemwamini. Ukisikia sifa hizo anazomthibitishia, inna Allaha samiu alalim. Neno hili as-samiu wao wanasema ana masikio. Tatizo kubwa hili Sheikh, shida kubwa.
Tatizo kubwa sana sana, yani ni shida kweli kweli. Pia kwa kumalizia komenti mbili, ni kwangu mmoja anaitwa Rasuli Mkindu, yeye anasema mashallah, Sheikh Diwani, wasione aibu wa darasani kwako, wasome waache ubishi. Pia bila kusahau namuona pia Abdallah, yeye anasema mashallah, Shekhe unaeleweka sana, Allah azidi kukubarikia.
Allahumma amin. Shukran sana akhui, inshallah dua zenu tunazihitaji sana.
Kwa sababu kila hatua kwetu dua inshallah.
Namwona pia waziri anasema Sheikh Yusuf Diwani, Allah akuhifadhi mwamba wangu.
Allahumma amin, amin, amin.
Kwa kweli komenti nyingi sana na watu kikweli hawasiti kusema yaliyo ya moyoni, haswa anachokiona kinachoendelea. Lakini pia mimi nikwambie tu kwamba kipindi hichi kinalenga malengo makubwa ni kuzindua umma na jamii kwa ujumla wake, ili mradi majambo yako katika hali iliyokuwa nzuri. Mimi nikwambie tu endelea kuwa nasi katika kipindi hichi cha Wahabi Mtandaoni, ili mradi kuendelea kuvuna yale ambayo yaliyokuwa mengi na mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.